Aha.
Nikikuja kwenu unanikataa, nikikuita penzi penzi unakataa, wapi na wapi nitakufuata, masela maskani wanakutaka. Yeah, yo, ni Chilly V wa Malavidavi hapa hivi.
Mhm.
Chilo Nyang yani, kijana wa Bolingo hapa hivi.
Aha. Kweli kabisa. Kumbuka mpenzi msikilizaji, hapa ni ndani ya Freestyle Show na redio ni Tonzi Radio, as sweet as it is. Kabla niendelee, kumbuka unaweza pata hii app ya Tonzi Radio kwenye Google Play Store, na pia unaweza tusikiliza katika Sikiliza Kenya. Kumbuka all our social media platforms ni Tonzi Radio, pale Facebook, Twitter, Instagram ni Tonzi Radio. Tuambie, yani ndani leo ya jumba tuna msanii mkubwa Chilly V mwenyewe amefika.
Kabisa kabisa.
Chilly V, labda ulianza kuimba lini?
Yeah. Ay, kwa industry nimeingia 2011 kirasmi yani.
Aha,
Kirasmi sasa kabisa.
aha, yani ile rasmi.
Kirasmi kabisa.
Na kwa hiyo kumaanisha kitambo kabla uingie rasmi bado ulikuwa unaimba.
Nilikuwa naandika ma songs, nasikiza za wasanii wengine.
Aha.
Naandika, yani naimba hiyo ya wasanii wengine, hizo ndio naimba, najaribu kurap kama kina Jua Kali no nini unacheki.
Mhm. Aha. Na ni
Alafu nikajipata nimeanza kuandika tu yangu sasa yani. Yeah.
mhm, mhm. Na nikuulize labda wakati ulipokuwa unaandika zile nyimbo, ulikuwa unaandikia wasanii wengine labda wengine waimbe?
Mm. Nilikuwa naandika tu yani, nione kama naweza andika ngoma, nikapata na naweza yani.
Aha.
Mm.
Na unajua baada ya kuandika, maybe utarevisit ile song baada ya mwaka moja, miaka miwili.
Mm.
Unaweza kukumbuka lyrics wakati una revisit ile song ulioandika kitambo.
Kabisa kabisa, hiyo siwezi sahau. Kwanza mi songs zangu zinakuanga true story yani.
Ah, aha.
Zenye zinanifanyikianga yani. Yeah.
Mhm. Kwa hivyo matukio ya kimaisha ndo ambayo yana inspire what you're writing.
Kabisa.
Na nani labda anakuinspire?
Wako wengi, but wako wengi.
Aha.
Nikitaja moja naweza umiza hao wengine yani.
Si labda kuna yule labda ako top in the list.
Mwenye anani inspire tu ni mimi Chilly V kabisa yani.
Aha. Na labda support kutoka kwa wazazi ilikuweko kitambo ama?
Haikukuweko, bahati mbaya wazazi wangu waliniacha nikiwa na 7 years old.
Ah, pole pole.
Yeah.
Mhm.
So nilikuwa na stay na mamangu Mkamba yani.
Aha, Wakamba.
Wakambo, I mean, Wakambo.
Aha.
Sorry, sorry. Kiswahili si mdomo chetu sisi.
Tunaelewa. Lakini unajua kwa kweli a lot of artists wenye tayari wako kwa hii industry na hata wale tayari washa grow. Walipoanza support pale ilikuwa ngumu, hata kama si kutoka kwa wazazi, labda the relatives.
Oh, mimi venye wazazi wangu waliniacha hivyo.
Mhm. Mhm.
So unajua hiyo time, hizo enzi, tulikuwa tunalipa school fees hata kwa nursery hizi za gava kitambo sana.
Mhm. Aha. Mhm.
So nilikuwa naenda shule mi na dadangu.
Aha.
So ikafika mahali huo step mother akasema haezi tulipia school fees, unacheki.
Mhm.
Sasa inabidi mi nichunge mang'ombe na kwenda shamba na sister yangu afanye mambo za nyumba na kwenda mtoni yani.
Aha. Mhm.
So sikuwa na support, ndio ikafika mahali mateso ilikuwa imezidi, yani unachapwa, hata ng'ombe ikikula tu kamahindi kamoja unachapwa na mwenye shamba, ukikuja tena home alisha report mbele yako tena unachapwa.
Mhm. Aha.
So ilifika mahali sasa kichapo ilizidi, ikabidi saa zingine natoroka na naepa home kitu one week.
Aha.
Na survive tu hivyo hivyo, nikaenda mahali kwa chief fulani mtaani huko tu. So kukakaa hapo, huo step mama akagundua niko hapo. So akakuja na maboys wakanichukua, akasomea huo mama huo wife wa chief, akamwambia, "Kwani unalea huu mtoto, unataka akikuwa mkubwa mzee wako akikufa akuchukue ama nini?"
Mhm. Aha.
So alikuwa anabonga hizo nini kwa ubaya.
Aha. Kwa ubaya, ile kwa ubaya.
So tukarudi naye, ikafika mahali tena ile mateso imezidi, nikatoroka, nikajipata tu nilitembea, nilikuwa najua kusoma by the way.
Mhm.
Sasa nilikuwa nasoma signboard, kuna uncle wangu fulani alikuanga mahali inaitwa Awendo.
Mhm. Mhm.
So nikasema najua huko. Nikisoma soma hizi ma signboard hizi za barabara nitafika.
Kidogo. Mhm.
Nilitembea nikafika kule, kufika kule nikapata Hayuko, alihama.
Mhm.
So ilikuwa jioni kitu saa moja hivi, sana nashindwa nitaenda wapi. Nikaingia kwa nyumba fulani ilikuwa inajengwa hapo haijamalizwa.
Kidogo Chilly V, kabla hujaendelea, umesema pale mbeleni ulikuwa unalisha ng'ombe.
Yes.
Zilikuwa labda ng'ombe za yule stepmom ama ilikuwa?
Zilikuwa tu ilikuwa za step mom.
Kwa hivyo alikataa kuwalipia karo, ikawa sasa nyinyi ndo mnamfanyia kazi.
Kabisa.
Aha, ulipoenda kwa uncle yako ilikuwaje?
So juu hii story ni ndefu nitaipiga tu short short yani.
Aha.
So nikafika pale, jamaa fulani akakuja hapa akaniambia, "We kijana, hapa wanashikanga watu, mapolisi wanapitianga hapa wanashikanga hawa watu wanarandaranda."
Kwa ile nyumba sasa ambayo haijamalizwa.
So nika cross tena lami nikakuja hii side ingine penye anko yangu alikuwa anaishi kwa hiyo plot.
Aha.
Nikaenda kulala kwa unajua huko ushago malu za town ziko nje.
Aha. Mhm.
So nikaenda kulala hapo kwa bathroom hapo nje.
Mhm.
Jamaa mwingine akanipata akaniambia, "Hapana, hebu kuja." Kunileta kwake nikamuelezea story yangu.
Mhm.
So akasema, "Ah, dadangu huko mashambani huko anataka mwenye anaweza muangalilia ng'ombe, mambo za mang'ombe manyumbani nini.
Mhm. Mhm. Mhm.
So naweza kukupeleka huko." So nilijipata huko hivyo. Nikakaa 2 weeks, nikagonjeka. So huu madhe akaona, ah, huu kijana anaweza kufa hapa na hatujui penye anatoka.
Aha. Mhm. Mahali umetoka.
So ilikuwa 25th akanirudisha kwa brother yake hapo Awendo.
Mhm.
Akaambia brother yake. So brother yake akaniacha hapo nje ati wacha niingia kwa ofisi narudi.
Mhm.
Kumbe alienda kwao Christmas, alitravel. So mi kufika hizo magidha masaa 4 za usiku usiku nikaona, ah, da.
Mhm.
Sina makao sasa nitafanyaje? Nikaingia tena kwa ile bathroom nikalala kufika saa 1 asubuhi.
Mhm.
Ndio jirani fulani, mama fulani akaniona nikiota jua hapo.
Mhm.
Akaniuliza, "Kwani huyu mwenye ulikuwa na yeye ulikuwa kwa nyumba yake?
Mhm.
Kwani hakukuambia naenda ushago Christmas?"
Aha.
Nikamwambia mimi aliniacha tu hapa nje, akafunga mlango ati anaenda ofisini.
Na huu wakati wote una umri wa miaka ngapi? 8?
Sasa hiyo nimegonga 8 hapo hivyo, naelekea 8 hapo hivyo.
Mhm. Eh.
So huyu mama akanivuruta, akaniingiza kwake cha nguvu.
Mhm. Mhm.
Kufika pale nikaona sura ninayojua, nikasema, ah, huyu anakaa, alikuwa dem fulani tu hivi.
Aha.
Nikasema huyu dem namtambua, kuna mahali before nikuje nini, nikuje Awendo, kuna mahali nili branch kwa, unajua hawa ma cousins, unasikianga tu ni cousins wale wako mbali.
Mhm. Aha. Lakini hamko karibu.
Hatuko karibu.
Mhm.
So nikitoka kwetu nilipitia hapo.
Mhm.
Kukaa hapo, nikakaa kaa hapo nilikaa kama mwaka moja hivi. Sasa wananiambianga tu tutakupeleka shule.
Mhm.
Sasa mimi kazi yangu ni kufanya mambo ya shamba na kuchunga mang'ombe.
Ukingoja kupelekwa shule.
Nikingoja. Sasa nawauliza, si ningeendanisha na huu kijana wenu mwenye anaenda tuende. Akasema next year tutakupeleka. Sasa ikifika wapi?
Aha. Hakuna shule.
Story ni ile ile.
Mhm.
So hapo ndio huyo dem kumbe ilikuwa kwa auntie yake. Sasa tulikutananga hapa, alikuwa na mtoi.
Mhm.
So mimi ndio nilikuwa naendeanga maziwa ya mtoto.
Mhm.
Sasa hapo ndio nilisema huyu dem namjua.
Unamjua.
Sasa wakaniongelesha, alikuwa na bwanake walikuja Christmas kwa huyu madhe. So wakaniambia tutarudi na wewe mahali inaitwa Uriri.
Aha. Mhm.
So hapo Uriri ndio wakati tulirudi Uriri walinichukua kama mtoto wao. Unajua huo dem, huo mtoto wake wa first born alipass. So alikuwa tu na huyu bwana wake wawili, wakanichukua.
Mhm.
Wakasema watanilea. Sasa wakanipeleka shule.
Aha.
So hapo ndio nikaanza kuenda shule nini na nini, nikafika class 8.
Mhm.
Ule madhe ule dem alikuwa mgonjwa akapass.
Mhm. Mhm.
Sasa walishapata tena mtoto. Sasa venye alipass tukabaki na mzee wake na huyu mtoto.
Mhm.
So ikafika mahali macousins wa huyu, by the way huyo alikuwa mwalimu wa Uriri High School, mwenye nilikuwa naishi naye.
Mhm. Kumaanisha kwamba kwa ule shangazi wako wa kwanza hukurudi tena.
Sikurudi tena.
Aha.
Juu kuna kitu ilitokea, mamangu wa ule stepmother alisikia niko hapo akatumana nikujiwe nikatoroka tena. Ndio nilijipata Awendo.
Mhm. Aha. Kwa hivyo nadhani tutaweza kuendelea na history yako.
Ni ndefu, ni ndefu, lakini tutaimekisha short tu venye ina.
Naelewa. Aha, kumbuka mpenzi msikilizaji, hapa ni Freestyle Show na ndani hapa tuna Chilly V, msanii mkubwa.
Yeah.
Hey, you don't have to miss this. This is Tonzi Radio, as sweet as it is.
Okay, eish. Hapa ndani ya studio tu kila mtu ni kukatika, kukatika. Tukumbuka hapa ni ndani ya Freestyle Show ndani ya Tonzi Radio. Kumbuka unaweza tuongelesha katika mitandao yetu yote, Facebook, Twitter, Instagram, kila mahali ni Tonzi Radio. Tuambie unafikiria nini kuhusu muziki wake Chilly V. Na kumbuka pia tulikuwa na topic yetu hivi leo. Naona Nora kutoka maeneo ya Juja anasema ako locked ndani ya show na anasema kuwa Chilly V, continue with your good work.
Thanks, thanks, nashukuru.
Aha, na pia kwenye topic yetu naona Nora anasema "In my opinion, suffering together makes you stronger and when mtaomoka, the fruits of your labor together will taste sweeter." Eish. Nora, big up, lakini hapo naona sijui kama tunatofautiana, lakini tutakuwa na huo mjadala maybe in our last hour kutoka masaa ya saa 9 hadi saa 10. Hivi sasa tutaendelea na msanii wetu Chilly V. Aha, kwa hivyo sasa yule mama ambaye alikuchukua mtoto wake, yule msichana aliweza kuaga. Ilikuwaje?
So huyo madam venye huyo dem venye aliaga hivyo, venye alipass, sasa ilibidi saa macousins wa huyu bwanake wanaona, unaweza mtu mwenye hata hujui hata kwao, unamlipiaje school fees, unacheki? Na sisi tuko tu hapa hivi, watoto wetu wanafukuzwa nini, na unalipia mwenye hata umjui, si damu yenu.
Aha.
So walileta hiyo mjadala ikakuwa hivyo. So mwalimu akaniambia, bwana, kama unajua kwenu ama wapi, labda urudi. So nikasema, nishajulikana hapa kwa hii hapa Uriri sana, siwezi kosa mabeste yani.
Aha.
So nika stay kwa boma fulani hapo tu Uriri yani. So kwa hiyo boma pia ni ile ile kazi yangu tu ile tu ile, ni kama niliandikiwanga hizo enzi hiyo ya kuchunga na kulima.
Kuchunga ng'ombe. Aha.
So hapo tu ndio nilikutana na cousin yangu, Robertos the Badman, producer Batos Music.
Aha.
So hapo ndio tulikutana, alikuwa anasoma nini Uriri High hapo hivyo. So akitoka chuo ana branch hapo kunigotea, so anasikiza hapo ndio nilianzanga kuandika mangoma. So akasikiza mstari.
Umri wa miaka 8. Ah.
Sasa miaka zimesonga songa. Najua hapa Uriri venye nilikuja kuishi na huyo dem na nilikaa kaa.
Aha. Ulikaa.
So hapo 2008 December, 2009 mwanzo mwanzo. So Batos alikama akasikiza venye naandika ngoma, akaniambia, bro, uko poa. Nikikulainisha tu hivi na hivi utaenda fiti.
Aha.
So akaniambia wacha mi narudi ndani ya fence. Anarudi chuo.
Aha.
So nikitoka nitakuja tuende hustle hustle kapesa hivi kidogo, alafu nikitoka chuo tutaingia studio, nitakupeleka studio mtaani hapo Migori, mahali inaitwa Migori. So hapo ndio ngoma yangu ya kwanza, hiyo ilikuwa true story by the way. Ni demu wangu alinichanganya na best yangu.
Vipi? Labda unaweza tueleza kidogo tu kwa ufupi.
Niliacha kwa hiyo boma nilikuwa naishi tu.
Aha.
So niliacha demu wangu hapo hapo nje aningoje nikimbie kwa duka nirudi.
Urudi.
Sasa mi kurudi napata washaingia ndani na msela wangu, so wakanichanganya tu hivyo sasa.
Ah. Ikaisha.
Hiyo story iliisha tu hivyo yani.
Aha, sasa maybe Chilly V unaweza tueleza.
Somewa, sijui hiyo ndio utakula, sijui sasa kupata au ni shida.
Umefanya kazi lakini kulipwa ni shida.
So nikamuomba siku moja huyu cousin yangu Batos aliniambia fanya hivi, tafuta hii thao alafu niongeze ya juu tuende studio. So mi nikatafuta hiyo 1K kwenda kwa ule jamaa nilikuwa naishi na wao, nikamuelezea OT hivi na hii na hivi, nataka kuingia studio.
Aha.
Akaona ni kama ananiambia wachana na usanii bana, sasa unacheki. So nikamlazimisha, nikang'ang'ana na yeye akanipea hiyo 1K. So akanipea,
Kwanza kabisa kwa nini alikwambia uachane na usanii ama kulingana na gospel?
aliniambia tu niimbe gospel kama naweza.
Aha.
So hakuniambia niache usanii, aliniambia tu acha tu hii ingine, ingia hii ingine. So nikamwambia wacha nitumie hii yenye Mungu amenipea kwanza. Hapo mbeleni tutaona. So akanipea thao, akaniambia hiyo thao sasa hiyo ndio yako na yetu imeisha.
Imeisha.
So mi kwenda studio, hata hiyo siku nilijikata katikati ya kidole hii mzizi.
Hey, nilikuwa na shida, nashindwa hii 1K ndio ya studio. Hii 1K nikienda hosi itakuwaje?
Aha.
So mama fulani akaniona damu inatoka, alikuwa na chemist hapo hivyo.
Kweli. Mhm.
Akaniambia kuja nikuwekea hydrogen.
Mhm.
Isimamisha. So bahati mbaya nilikata mzizi.
Mhm.
So mama fulani akanipea, so akaniambia enda hosi ya gava.
Aha.
Nikakimbia huko ndo nilishonewa hiyo nini, nilishikanishiwa hiyo stuff.
Hiyo ni katika safari yako ya kwenda kwenye studio.
Ya saa kuanza muziki, kwenda studio sasa.
Aha. Aha.
So tukaenda, kesho yake tukaenda studio.
Pamoja na yule kazini yako ama peke yako?
Mimi na Battles hapo Migori.
Aha. Mhm.
So wakati tulifika hapo tukapata producer pia alikuwa na kuna venye hakukuwa anaelewana sijui na watu wa huko sijui ni, so alikuwa anafanya kazi akijificha ficha, mara microphone amesahau studio.
Mhm.
Sasa anaturecord kwa nyumba, tunachukua hii earphone hizi za wanchuani ndio tunaweka kwa masikio, una record naye unacheki.
Aha. Mhm. Mhm. Aha, aha.
So ngoma tuling'ang'ana, though alituundia beat, hiyo beat ndio nimetumia mpaka sasa hii nikiredo hiyo ngoma tena.
Aha.
So ngoma iko nini poa. So huyu kazini yangu Battles akaniambia anataka kufika Kisumu kwa sister yake.
Mhm.
So huko ndio akakaa akajuana na mastudio za huko Kisumu.
Mhm.
Ilikuwa inajiita sijui Lakeside what. So akanipigia simu akaniambia, bro fanya hivi, nimepata studio hapa na tumeagree na hawa wataturecord tukiubest.
Mhm. Mhm.
So unaweza come. So kukam,
Yaani hakuna kulipa, hakuna malipo.
hiyo sasa hakuna kulipo, anajuana na watu wa huko.
Mhm.
So tukaingia tukarekod. So unajua hiyo kwanza anza nilikuwanga muoga yani.
Aha.
So tulirekod ngoma ikatokea, akaniambia twende na wewe Kitale.
Mhm.
So kuna mamake alikuwa na stay Kitale, wako na maplots huko.
Mhm.
So akaniambia twende Kitale niongee na brother yangu mkubwa juu yeye ndiye anashindanga huko, muishi na yeye.
Mhm.
So hivyo ndio safari ilianza tu ya muziki, akakuja Nairobi yeye kusoma huku, akafungua studio akaniita.
Aha.
Sasa tukaanza kazi.
Kwa hivyo huo wimbo wako wa kwanza ulikuwa upi?
Ilikuwa inajiita Changanya, though bado hatukufanyia video. Ni ngoma tu mimi najisikizia tu.
Aha. Labda una mipango labda ya kuitengenezea video na maybe kuwapa fans wako.
Niko na mangoma mingi hazina video, so najipanga jipanga nitoe mavideo yani.
Aha.
Yeah.
Labda in what span? Labda ya kwanza kutoa video za nyimbo ambazo tayari usha record. Soon ama labda ita take time kidogo.
Haita take time, haita take time juu naipigia plan hii mwezi tunaanza hii.
Aha. Oh. Na sasa Chilly, labda nani ambao ni supporters wako sana?
Sahi.
Aha.
Ni Chilly tu, ni Chilly tu.
Aha.
Yeah.
Si labda kuna wale ambao una market music yako kwao na wanaikubali. Kina nani? Labda wanadada.
Oh, mafans, unajua niko na mafans, mmoja wenu ni huyu CEO Sifui.
Aha. Aha, Shifui.
Shifui, hiyo jina yako ya Chinese ni ngumu baba.
Aha. Mhm.
So yeye pia ni fan wangu mkubwa sana.
Aha. Mhm. Na sasa kando na zile video ambazo unajitayarisha kuproduce,
Yeah.
nini kingine ambacho unatayarishia fans wako in the near future?
Niko na plans mingi sana hizo, tutaongea ikishatokea. Hatuwezi sema saa hii.
Ikishatokea. Aha. Mhm. Na labda maybe mafans wako wanaweza kupata wapi kwa social media platforms zako?
Oh, Facebook naye ni kama imejam.
Imekataa.
Imejaa yani imejaa mpaka imejam.
Aha.
Huko najiita na jina yangu ya kinyumbani, Rico Wuod Nyaseme.
Mhm. Ah, rudia tena.
Rico Wuod Nyaseme.
Aha.
Yeah, alafu IG, Twitter, hizo stuff zingine najipata kama it is Chilly V.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Asante sana kwa kuja na endelea kufanya kazi yako nzuri.
Shukran, shukran.
Naona watu kwenye mitandao yetu ya Facebook wanasema kuwa wako locked ndani ya show. Naona Kendi kutoka maeneo ya Kiambu anasema say hi to Chilly V.
Hi.
Asante sana. Naona Samuel kutoka maeneo ya Rongai anasema Chilly V kazi nzuri.
Thanks.
Na pia Linet anasema kuwa anaenjoy hiyo ngoma ya Dem amejibeba.
Amebeba vinoma yani.
Aha. Asante sana kwa kuja.
Asante.
Mpenzi msikilizaji, huyu amekuwa mmoja wa wasanii ambao tulikuwa tumekutayarisha hivi leo, Chilly V, na in the next Hour tutakuwa na mwingine ambaye atakuwa anatueleza music career yake imekuwa vipi. Kumbuka unaweza kuongea nasi on all our social media platforms ni Tonzi Radio. Pia nami unaweza kunifuata pale Instagram I_amShikugitau, Facebook ni Shiku Gitau na Twitter ni Shiku Gitau 4.